Bwana Yesu amefufuka. Hivi tuive nini?
Tuimbe haleluya.
Hii kwaya gani?
Haleluya, haleluya. Mtakatifu Cecilia.
Mtakatifu Cecilia. Ni hapa hapa jimboni.
Hapa hapa jimboni.
Mbona kama mmewaka sana, nimependeza. Hii Kinyarwanda hii, kitaalamu inaitwaje hii? Matron ni wapi?
Makilikili.
Matron ni wapi? Matron ni wapi?
Matron Madam Sara.
Basi muite basi. Matron. Huyu ndo matron? Huyu ndo matron eh? Na wameniambia ndo mawavisha hawa.
Ndio.
Hii inaitwaje kwanza? Yaani kwa kitaalamu kabisa, yani hili vazi hili mtindo wake inaitwaje?
Yaani ni vazi maalum kwa ajili ya Pasaka. Liko tu kwenye picha za simu, kwa hiyo tumechukua kutoka kwenye picha za simu.
Mtandaoni.
Linaitwa mtandaoni Tupendane.
Ndo mkavaa hivi.
Ndio vazi la upendo, upendo.
Hebu tupe gharama ya mtu mmoja kuwa full hivi.
Gharama ya mtu mmoja ilikuwa shilingi 45,000.
Na wote wakavaa.
Wote wamevaa.
Sema leo mmeimba vizuri sana. Leo kuna kwaya nne zimeimba. Hii ni kwaya?
Ya Mtakatifu Cecilia.
Mnahisi Cecilia ndio mmependeza kuliko wote?
Hapana, wote tumependeza of course.
Leo kuna kitu gani leo?
Leo ni Jumatatu ya Pasaka, kwaya shirikisho zote ya UKWAKWATA Kikuu, kanisa kuu, ndio tunafanya sherehe yetu kila Jumatatu ya Pasaka, huwa tunawajibika kwa kupongezana.
Aha. Kwa hiyo kuna kupongezana leo.
Ndio. Leo ndio tunapongezana, tunakaa pamoja, tunakula, tunakunywa pamoja, tunafurahi pamoja, tutacheza pamoja.
Mnaruhusiwa kuja na wenza wenu ambao sio wana kwaya?
Hapana, ni waimbaji tu.
Ah bana. Wewe mzee umemwacha nyumbani.
Amebaki nyumbani.
Si roho itamuuma kweli? Au unampikia kwanza?
Hapana, anajua kabisa hii ni kikundi kusika cha kumsifu Mungu. Wanapofanya shughuli zao wanashughulika pamoja.
Ndo akae pembeni mzee.
Anakaa pembeni of course kama au nani au CK.
Haimbi. Lakini sasa akitaka kuja kuimba vipi? Utamruhusu?
Anakuja tu kuimba.
Ile mama yeye jamani.
Anaruhusiwa. Unajua wengine kila mtu na kipaji chake. Karama ni nzito bwana.
Karama ni nini?
Ni nzito, inatakiwa uitumie karama.
Kuna yule wimbo unasema haleluya haleluya.
Kristo amefufuka kweli, Bwana wetu ni mzima.
Haleluya haleluya.
Kristo amefufuka kweli, Bwana wetu ni mzima.
Tuimbe.
Haleluya, haleluya, Kristo amefufuka kweli, Bwana wetu ni mzima.
Ah, inatosha. Ehe. Kuja kupendeza, mlipendeza wote, mlivaa majoho, sawa eh?
Ndio.
Lakini tumeona mbona kama kila shirikisho ina sare yake.
Hiyo ni kila kwaya inavaa sare yake kwa sababu hatuna sare zidi ya lile vazi la shirikisho ambayo ni makanzu.
Vazi la shirikisho ndio joho.
Ni joo.
Kwa hiyo kila mmoja baada ya kuvua joho anaupiga mwingi kwa upande wake.
Kila kwaya mtu anafurahi kwa jinsi tulivyojiandaa.
Ila mbona kama nyinyi mlipania sana kwamba watu upige kuliko wote hapa. Mpaka mlivaa makirikiri, wamesema inaitwa makirikiri hii.
Tumefurahi kwa kweli.
Nyie mmesema vazi mlipatia wapi?
Tumenunua kila mtu kwa jinsi yake.
Aha, wanaume nani aliwanunulia?
Wanaume wamenunua wenyewe, kila mtu kwa jinsi yake.
Nani aliwatafutia yani vaeni hivi aliwapangia?
Unajua sare ikiwa kama sare, yani wao hamna anayechukiza. Sare huwa inapendeza kila mtu.
Hata ambaye hajasuka anapendeza. Asiyekuwa na kipina anapendeza.
Anapendeza of course. Like me.
Like?
Me.
Thank you very much. You look beautiful. Thank you very much.
Thank you very much.
Sasa hawa wenyewe waliamua kushona suti ya maana. Ngoja kwanza nataka kufahamu nani tu wa kweli. Nani ambaye akati anatoka nyumbani leo mke wake alimwambia baba fulani umependeza? Usiseme tu nani?
Mimi wa kwanza.
Toka jana. Toka jana wakati mimi natoka nyumbani.
Umesema?
Toka jana nilivyoitinga hii niliambiwa umependeza.
Na sio mama tu, bali watoto.
Hadi
Hadi watoto.
Hadi watoto.
wanakuambia sasa mmependeza hivi.
Ndio.
Nani baada ya kushona kwanza shilingi ngapi ile vazi lote kila kitu juu mpaka chini?
Sasa hapo ni kulwa na doto. Yani hapo ni kulwa na doto.
Full bei gani?
Hapa inazidi 100.
100. Pasaka umekula 100. Mke wako kala ngapi Pasaka?
Zaidi ya 100 na watoto.
We, sema kuwa kweli bana.
Ndio nakwambia kweli, zaidi ya 100 na watoto.
Basi hongera sana.
Asante. Unajua watoto asipovaa nguo mpya, sawa, ni tatizo kwake.
Mke?
Vile vile na yeye si anaendana na watoto, na yeye si mtoto. Yule mtoto mkubwa au watoto wadogo?
Kwa hiyo unalea kama watoto.
Sio nawalea kama watoto, yule mtoto mkubwa au watoto wadogo.
Kwa hiyo mke wako ni mtoto wako wa kwanza wa kike tunasema.
Yes.
Kwa hiyo kwanza uliweza kumshonea kwanza yeye.
Walishonewa wote kwa pamoja.
Alafu ndio ukashona la kwako.
Sasa hii kwa sababu ni ratiba ya kwaya, ikabidi na mimi nishone, ni wajibu wangu. Nisingeweza kupendeza hivi alafu familia haijapendeza.
Ah, huyu itakuwa uongo hiyo.
Nitakuwa nimejitenga.
Twende kazi. Kwenye kwaya yenu nani alikuwa mchaguzi? Nani alisema hebu tuvae hivi?
Wa pembeni yako.
Huko. Bana, ukupata kipingamizi kwamba bwana tusivae hivi bwana, tuvae kama nanilio Mr. Mavunde. Ukupata kipingamizi?
Kwa hakika inapofikia kipindi kama hiki huwa tunaitana wote. Unavyoona walivyovaa wakina mama kwenye kwaya, basi na sisi wanaume tuliitana. Tukatoa hilo wazo kwamba hivi mnaonaje Pasaka tukatoka namna fulani Tofauti, sio kila siku tunakuwa na majoho majoho.
Tofauti.
Safari hebu tutoke kwanza kama mabosi fulani.
Ah, we. Kwa hiyo mnahisi nyinyi mmefunika wote hapa? Tuzungumze tu. Nahisi mmefunika.
Hilo nakuachia wewe.
Leo ni siku ya aina gani kwenu? Leo ni siku ya aina gani kwenu kama shirikisho mkutana pamoja kama kwaya nne ndani ya kanisa kubwa?
Nimezoea kuona majimbo mengine siku ya Jumatatu ya Pasaka ni siku kubwa sana kwa wanakwaya.
Yeah.
Sasa kwetu sisi hapa ndio tumeanza tukaona tuipe nguvu katika parokia yetu, lakini ikipendeza baadaye tutaenda katika ngazi ya jimbo, iwe siku ya Jumatatu ya Pasaka iwe ni siku ya wanakwaya kwa jimbo zima.
Haya, mimi nashukuru sana. Tumalize na hili. Hebu tupige ile haleluya, ale inapigwa tena mtunde.
Haleluya, haleluya, Kristo amefufuka, kweli Bwana wetu ni mzima. Haleluya, haleluya, Kristo amefufuka, kweli Bwana wetu ni mzima. Twimbe haleluya, twimbe haleluya, kweli Kristo amefufuka, kweli Bwana wetu ni mzima.
Inatosha, inatosha. Mnataka nifanye mwalimu wenu wa kwaya.
Wewe endelea tu kama una kipaji njoo.
Basi mpaka jioni. Basi mimi nashukuru sana, nimependeza.
Mpaka jioni.
Mwenyezi Mungu abariki. Najua kabisa Pasaka kama hii mlivyopendeza hivi, basi na roho zenu na familia zenu zinapendeza pia.
Kabisa.
Yaani haitoshi mtu akipendeza nje ile familia haijapendeza, mke hana hata kijora inakuwa sio poa, au sio mwanangu?
Kweli.
Ila wewe upo single.
Niko single kabisa.
Jimbo liko wazi. Basi haina shida bwana. Hili ni kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kanisa la kiaskofu hili. Umeona? Haya, tuzungumze na katibu wa shirikisho. Mama, karibu sana. Leo naona mama kuwa tofauti kabisa.
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Anaitwa Mama Gudila huyu. Nimepatia?
Ya, Gudila Mtei.
Gudila Mtei. Leo ni kama katibu, ni siku ya aina gani kwenu?
Leo ni siku ya mjumuisho wa kwaya za hapa Kanisa Kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, ikijumuisha kwaya Mtakatifu Cecilia, kwaya Mtakatifu Paulo wa Msalaba ambaye ni somo wa parokia, kwaya ya Mtakatifu Yohane Paulo na kwaya ya Kiingereza ya Regina Mundi.
Hii ya Kiingereza ndo hii nimesikia kwaya ya Kiingereza Regina Mundi. Kwa nini inaitwa kwaya ya Kiingereza?
Ni kwaya ya Kiingereza kwa kuwa kuna misa ambayo inaendeshwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo wakaona kuwepo na kwaya ya Kiingereza katika parokia hii ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba.
Inabidi tafute nao tufanye nao interview ya Kiingereza. My friend, wait there. I'm going to look for them and we are going to talk English. Haya, hebu tuambie katibu. Hivi kwaya ikiimba kivyake vyake kawaida na ikikutana hivi ni ipi kati ya hayo mnajisikia vizuri, mna enjoy, yaani mnaona kama vile mko mbinguni? Shirikisho kila mmoja akiimba kivyake vyake.
Kwaya, kila kwaya ikiimba kivyake vyake tuna enjoy. Tukiimba shirikisho tuna enjoy.
Ipi mna enjoy sana?
Shirikisho.
Kwa nini?
Kwa kuwa ni tunakuwa wengi.
Tunashare upendo pamoja, tunafurahi, tunabadilishana mawazo hivyo.
Basi mimi niwape sana hongera kwa siku yenu ya leo, pengine siku pia ya kufurahi, pengine kabla baada ya kutoka kuimba kanisani mtakuwa na shamra shamra za hapa na pale.
Ndiyo, baada ya kutoka kanisani tumeandaa chakula cha pamoja tutakachokula katika ukumbi mkubwa wa Cathedral, ikiwa kama ni kushare upendo katika shirikisho hili. Tumealika pia vyama vya kitume tushiriki nao chakula cha mchana.
Johari Media tumealikwa pia eh?
Ndiyo, tumewaalika.
Jamani, nitakula kwa niaba yenu. Basi mimi nikushukuru sana na nikutakia kila laheri kwenye utume wenu.
Asante.
Haya.
Haya.
Ni Mama Gudila huyo ambaye ni mwenyekiti, ni katibu.
Katibu.
Ni Mama Gudila huyo. Utasema nimejuaje ni Mama Gudila? Amevaa cheni ambayo ina jina lake. Hebu waonyeshe cheni hiyo. Cheni ina jina lake. Mimi ni mama kujiongeza. Haya, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wanakwaya jamani, lakini lengo ni kushare upendo kama alivyosema wa Yesu mfufuka. Naam, na sasa ni zamu ya pianist, mpiga kinanda. Hapo ni mzee wangu, wewe ufungue ni low key au ni G au ni F?
Kwa kawaida wimbo huu wa Haleluya huimbwa kwenye sharp mbili au wenyewe wanasema D.
Bora umesema D hapo kwenye sharp kidogo ungeniacha hapo.
Sharp mbili nimekuacha, lakini ni D.
Ehe. Ni D.
Ni standard.
Ya standard. Na ufunguo G ni kwa nyimbo kama zipi?
Nafikiri mtunzi mwenyewe Frederick Michael Handel alijua kwamba ukienda chini kuna watu kule utawaacha, utawasikia.
Unawapoteza kule.
Ukienda juu utawapaisha watu hawatasikika. Kwa pale akaweka standard.
Ehe. Akaweka standard pale.
Kabisa.
Wanaita harmony eh?
Na sio harmony ni mnyambuliko wa sauti. Ndio inaitwa harmony.
Zikiendana, zikiwa vizuri.
Na yale mapigo yale wanaitwa ni mkongonsio. Yani jinsi vitu vinavyokwenda.
Mkongonsio. Mzee Kilatini cho nini hiyo?
No, hii ni Kiswahili tu.
Mkongonsio ni Kiswahili?
Kabisa.
Hebu kwa heshima kabisa naogopa sasa nikakosea cheo chako au jina lako, hebu jitambulishe.
Naitwa Peter Anthony Mavunde, ni mwimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia, kwaya kongwe katika jimbo letu la Kongwe.
Kwa nini umeweka kongwe?
Ndio kwa sababu ndio kwaya pekee iliyoanza na parokia nyingi hapa zimezaliwa kutokana na kanisa hili kuu. Kwa hiyo na kwaya ilikuwa ni moja tu ambayo ni kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia, ikiimba nyimbo zote, yani misa zote.
Ambayo
Kwa mfano kama Juma Kuu wataanza ile siku ya Karisma, watakuja siku ya Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu, Jumapili, misa zote. Yaani wanapiga tu Jumatatu ya Pasaka wanapiga.
Wanakung'uta zote. Wakati huo alikuwa anaimba pia.
Na, kabisa mimi nimejiunga na kwaya hii mwaka 71. Kwaya hii ilianza mwaka 70 ya Mtakatifu Cecilia, ya kuitwa Cecilia.
Sasa mzee. Aha. Sasa
Lakini vinginevyo waimbaji wenzetu walianza kwa sauti moja. Parokia ilianza mwaka 56 kule Uhindini. Baadaye wakahamia hapa kwenye, unaliona hili jengo hili hapa ndio mbele yetu. Ndio mwaka 62 sasa hata mimi nimesali hapa, nilikuwa mdogo.
ilikuwa parokia hiyo?
Ni parokia.
Kanisa ile kabisa.
Kabisa ilikuwa ndio kanisa letu ile.
Hii ilikuwa mwaka gani mzee?
Wakati imeanza kujengwa mwaka 63 na kuisha mwaka 68. Kwanza leo ni sikukuu, ni Jumatatu ya Pasaka. Imetukutanisha kwaya zetu zote nne. Regina Mundi, wale Waingereza wale, wako vijana Mtume Yohane Mtume, wako St. Paul pale unawaona, lakini tuko sisi wazee, sio giant, wazee waanzilishi Cecilia.
Giant. Waanzilishi. CEO.
Kwa hiyo siku ya leo sisi tunachukua kwetu kwamba ni siku kubwa sana, kwamba imetuunganisha kwa pamoja sisi kama waimbaji, ili sauti yetu iwe moja, kama lilivyo
Yeah. Kanisa.
kanisa letu takatifu, takatifu moja, takatifu Katoliki la mitume. Kwa hiyo na sisi tunajiona kwamba sisi ni mitume wake Yesu, tunamwimbia na tutamwimbia hata mbinguni tutaenda kuimba.
Asante sana. Mtazamaji wa Johari Media, sasa tupo na watu waliobeba jina la jimbo la kanisa hapa. Karibu sana.
Asante.
Karibu hapa. Mbona kama na umependeza? Nyie. Ila mkipendeza huwa mnataka yaani mtu ajue kabisa umependeza.
Lazima.
Kwaya Mtakatifu
Paulo wa Msalaba.
umependeza sana, hongera.
Asante kaka.
Na pengine baba anachangia pia hapa eh?
Ndiyo.
Mpe basi hongera kwamba nashukuru sana baba fulani, nimependeza, Mungu akubariki, endelea kuwa hivyo. Mpe maua yake, tupeni maua yetu jamani. Aone live. Kuna ubaya kwani?
Hamna ubaya.
Basi mpe maua yake.
Kwanza naomba niwashukuru wazazi wangu. Kwanza cha kwanza niwashukuru wazazi wangu, ndio wamenifanya nimekuwa hivi nilivyo hapa, nimesimama pia na Mungu wangu. Hivyo tu.
Na wa mwisho?
Wa mwisho mimi mwenyewe.
Mbona umesema mzee amekuwezesha alafu usemi? Basi haina shida. Leo ni siku
Mzee tena.
Mbabu, baba au hujaolewa?
Hapana.
Aha. Ndio maana nataka kuuliza kupendeza kote huku hivi, nani pengine amebariki, amekuwezesha wigi, kiatu au ni juhudi zako mwenyewe?
Ni juhudi zangu mimi mwenyewe.
Na basi hongera sana.
Asante kaka.
Nyie ni kwaya ambao mmebeba jina la parokia Mtakatifu Paulo wa Msalaba.
Ni kweli Paulo wa Msalaba.
Hebu tuambie nafasi yenu katika kupaisha kuonekana kwamba parokia ni, kwa sababu nyie ndio wahisani hapa, mnajua.
Kweli kabisa.
Mmebeba jina kubwa sana hapa. Hebu tuambie kidogo, hali zenu za uimbaji zikoje? Zinaakisi kweli jina la parokia?
Zinaakisi. Pia tuna mwimbo ambao utatoka muda sio mrefu mtandaoni wa Pasaka ambao tulikuwa tumerekodi na kushuti muda sio mrefu. Kwa hiyo kazi yetu wataiona pia. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema sana kwamba tuna paa au tuna nanilia, nyewe wenyewe ndio mtaona.
Tutaona. Ile mpaka mpendeza hivi mnaonekana.
Kweli.
Hii sare nani alipendekeza mvae hivi?
Kamati ya liturujia.
Na nyie mkapenda.
Tukapenda wote.
Hakuna mtu alipinga pinga hapo.
Hamna mtu aliyepinga.
Basi nashukuru sana. Hongereni sana kwa siku ya shirikisho.
Asante kaka.
Hivi mkiimba shirikisho au mkiimba moja moja, ni ipi mnafurahi, una enjoy mwenyewe?
Shirikisho mmoja mmoja vyote na enjoy.
Ipi una enjoy sana? Ipi una enjoy sana? Kwa tu mkweli.
Mmoja mmoja.
Kwa nini mmoja mmoja?
Kwa sababu huwa tukiwa wengi tunategeana sana. Yaani tukiwa wengi tunategeana mno.
Kumbe wavivu mpo.
Sana.
Leo kati ya nyimbo zote za Pasaka, ipi ambao umeipenda sana? Nikuchagulie? Unaimba sauti ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Anza kuimba Haleluya Kuu kwa sauti ya pili pale mwanzo, nyinyi mnaimbaje? Haleluya. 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 Yaani mpaka nimekupiga. Basi watakuwa wanategea.
Nitafutie wimbo ambao angalau nitaimba haleluya kuu peke yangu.
Sasa wewe nimekupa nafasi uchague mwenyewe.
Haleluya, haleluya.
Kristo amefufuka, kweli ni mzima, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Kristo amefufuka, kweli ni Bwana wetu ni mzima.
Namtafuta mwalimu wako. Mtazamaji wa Johari Media, tunamaliza na wale ambao wenyewe wanasema ni wa Kiingereza. Nyie Kiingereza, tuko na mwalimu wa kwaya. Mwalimu, please welcome here. Haki ya Mungu walai. So is it afternoon or it's good morning?
Just afternoon, sir.
It's afternoon, eh? So good afternoon.
Yes, yes. Yes, good afternoon to you.
So thank you. I'm very good. I'm fine. So someone told me, including Mr. Mavunde, told me that there is a choir of English.
Yes.
The name of the choir is Regina Mundi Choir.
Regina Mundi Choir. Yes.
So you used to speak English in your choirs.
Yes, we just speak English as we are singing in English. We also speak English all the time.
Now, we have also Kiswahili masses and English masses.
Yes. Yes.
Which one do you feel most comfortable?
Yes, I'm feeling comfortable in English Mass more than in Kiswahili.
Why?
This is actually because in English Mass we don't have many things. Everything is going smoothly and simple. We have to just simple things that everything go smoothly. That's why I enjoy English Masses than Kiswahili Masses.
Now, do we have a timetable here, or do we have English mass here in this parish?
Yes, we have English Mass, and it's actually done after the second Mass, which starts, yes, every Sunday, a quarter to 3 a.m.
Oh, every Sunday? Okay. Now, that English mass, you Regina Mundi, you used to sing that mass every Sunday.
Yes, yeah, yes, every Sunday with the collaboration of Huruma Girls students, we just alternate. If our turn, you come, but if they're in the holiday, like right now, we just sing all the Sundays Mass.
How many, how can I say, members do you have in your choir?
Yes, it's actually vary because most of the members are people from different parishes. So that's why the number varies.
Oh,
But it is not exceeding 40 and not below 20.
they are enough.
Yes, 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 yes.
They are enough, sure.
Now, do they know English?
Yes, actually, they have to know English. Even through singing, we are teaching also English.
Now, there are those who they only speak Kigogo and Kiswahili, and they want to join your choir. Is it difficult for them to sing, or you will teach them?
It's not difficult. Actually, as you join, we have to train you how to sing and how to speak. So through singing, you'll be also learning how to speak.
Now, is there any choir member who doesn't know to speak English? She or she don't speak English, she don't know English, but she know or he know how to sing English.
Actually, as the beginning of this choir, it was 4 years ago. We had members like those ones. But as time goes on, we kept on training them, training, and up to this time, as I'm talking with you, they are good English speakers and they can present anything as you wish because they can read. They should just read and to produce the vocal.
Yes.
So if you can read and produce the vocal, we can teach you how to sing the English hymns. It's so simple. You're welcome.
You're welcome. Yaani nimekaribishwa mimi nikaimbe Kiingereza nyie. So I just want to congratulate you for this mass today. For example, Easter Monday, they say you had a collaboration of four choirs, including you. So in few words, what kind of day is this? Joyfully, or like share your feelings with us. Like how do you feel? But English choir now is one choir speaking English and singing English. Ni Kiingereza kigumu. But there are three choirs singing Kiswahili.
Yes.
How was it collaborating, you English people with that Swahili people?
We are speaking English and we are singing in English, but actually we are from Kiswahili societies.
Yeah.
So we can sing even Kiswahili songs, though it's somehow difficult. But when it comes to those common songs, they have the same melodies like in English. So, for example, this Hallelujah chorus, I can be singing English, but at the same time you are singing Kiswahili.
Yes.
And we shall meet.
Okay.
Yes, yes.
Okay, we shall meet there.
The different ways there is just in Kiswahili, they have their words, but in English we have our words, but the tune is the same.
The same.
Yes.
The key is the same.
The key the same, the tune is G.
If it's G, it's G.
Yes.
Ah, nimepatia hapo. Now, thank you very much.
That is, Hallelujah is D, key D, yes.
D, KD. Najua hiyo. So thank you very much and I wish you all the best.
Yes, yes. Yes, yes.
Jamani, hawa ni wanakwaya. Nyie ngoja tu niache. Nitakuja kumbuka mbele ya safari. Hawa ni wanakwaya wa Mtakatifu Regina Mundi, wanaimba Kiingereza hapa.
Mundi.
Ibada yao ni ya tatu. Umeona, kila siku ya Jumapili. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anapenda misa za Kiingereza, English Mass wanasema, jimboni hapa kuna hiyo huduma, misa ya tatu kila siku ya Dominika. Now before we wind up, I just want to know, why did you choose to be called Regina Mundi and not another name, you know? There are a lot of names, eh? But you decided to choose Regina Mundi. Why?
Actually, this depends on the pioneers of the choir as they were introducing this choir, Father Kamgisha and Father Jimmy, who used to be here last 2 years ago. They are the ones who introduced this name. And actually, it's not simple to know the origin.
The origin.
What does they intend to what were the intention of giving us that name?
I must look for them.
But because we are dwelling in the same family, we just proceed on how they introduce it. Thank you.
Okay, thank you very much. Basi haina shida jamani, kama ambavyo nimekuambia hapa jimboni, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, kila siku ya Dominika misa ya tatu ni ya Kiingereza, English Mass. So if you are interested in English Mass, you want to pray, to sing in English, you are most welcome. Misa ya tatu. Bana, asante sana.
Thank you, brother.
Ubariki. Do you speak Kiswahili?
Yes, yes.
Kigogo?
Kigogo, yes, I can speak Gogo.
Waambie watu, waambie kwa Kigogo, tazameni Johari Media, kuna mambo mazuri. In Kigogo.
Sasa, I'm not Gogo.
But what?
I'm higher, I'm higher.
Yes, Kihaya now. Now in Kihaya, tell them endelea kutazama Johari Media, kuna mambo mengi mazuri na usisahau kusubscribe. Twende ni Kihaya.
I say, In Haya.
Yes.
Yes, this is Haya. Now I'm speaking Haya.
Ah, no, that's English. I want Kihaya.
Okay, kwa Kihaya. Ni haya, yani haya yenyewe ile.
Yeah.
Hii sio ya yani yenyewe ile.
Ya OG yenyewe. Ya kule Mtukula kule, Kakonko, Rwamishemi, Bukoba mjini.
Rwamishenye. Sasa Bojo.
Bojo.
Bojo. Nyina bagambira nti mugerere kureba Johari Media muri YouTube. Narabataka tero ka subscribe. Genda tekeo kai mugerere kugireba ine bintu birungi koko mwampulira ni nkatera kajungu. Wakora.
Wakora white.